Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من البدع ومن النار. أيها المؤمنون عباد الله، ويا حراس العقيدة، أما بعد الثناء على الله والصلاة والسلام على خير الأنام محمد صلى الله عليه وسلم، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. إخوة الإيمان، ndugu katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumtakia sala na salamu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pasina ya kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah azza wa jalla, kwani kwa hakika wamefaulu wamchao Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, ama katika juma la leo tutatizamia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala akitueleza Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Adh-Dhariyat, fafirru ila Allah inni lakum minhu nadhirun mubin. Hii ndio inwani ya khutba yetu ama unwani ya khutba yetu insha Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, tukiwa siku ya leo kwa kudra za Allah subhanahu wa ta'ala tumeugawa mwezi wa Shaaban, tuko tarehe 15 ya Shaaban. Huu ni kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tumefika hapa, na tunapoelekea tuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini tujiulize mimi na wewe, huu mwezi ambao tuongojea na uko mbele yetu, hivi si ni masiku machache tu huu mwezi ulikwisha? Mbona ni haraka mno mwezi huu umerudi tena? Tunaona haraka na tuwachukulia tu hakuna shida, ni kawaida. Lakini yatakiwa tukae mimi na wewe tutafakari, ama kila mmoja akae aiulize nafsi yake, hivi kweli Ramadhani imekwisha na sasa ninaisubiri Ramadhani nyingine, hivi si ni umri umekata katika maisha yangu? Na ninavyokata umri naelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ninapupa kujiandalia mazuri Yatakayonifaa kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Je, ninafanya himma kuikimbiza nafsi yangu kuielekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ama nafsi yangu ninaikimbiza na dunia, ninaikimbiza na maisha ya dunia ambayo ni maisha yenye kwisha? Ikhwata liman, lazima tukimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima kila mwanadamu awe karibu na Allah azza wa jalla, hasa tunavyoelekea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, lazima tuwe karibu na Allah tabarak wa taala. Lakini maisha ya kila siku mwanadamu atakiwa ajihesabu, ajitambue kwamba yeye muda wowote anaondoka katika maisha haya, na maisha haya si chochote kwake yeye, bali ni mtihani aliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usiyachukulie maisha haya kama ndio umefika ukajisahau kwamba wewe watakiwa ukimbie, uikimbize nafsi yako ielekee kwa Allah azza wa jalla. Ikhwata al-iman, tukitizama kwa uzuri Allah subhanahu wa ta'ala atueleza katika Quran, tuambia wa anibu ila rabbikum wa aslimu la, naelekeni, rudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala, regeeni kwa Allah tabarak wa ta'ala, wa aslimu la, na mjisalimishe kweli kweli kwake yeye Allah, min qabli an ya'tiyakum al'adhab thumma la tunsarun, kabla hamjafikwa na adhabu, kabla hamjajiwa na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, kisha msipate wa kuwanusuru. Ikhwata liman, hakuna pa kurejea wala hakuna pa kukimbilia isipokuwa kwa Allah azza wa jalla. Wa huwa subhanahu wa ta'ala huwa almughithu alibadi, Allah ndiye mwenye kuokoa waja wake, yeye ndiye mwenye kukimbiliwa na kusaidia waja wake. Wala mughitha siwa, wala hakuna mwenye kumsaidia mja wake kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Bali Allah akitueleza sema, wa idha massakum ad-durr fil bahri dhalla man tad'una illa iyyah. Allah subhanahu wa ta'ala tueleza wa idha massakum ad-durr, hawa wanazungumzishwa na inatufika na sisi, wanazungumzishwa wale ambao walikuwa wakimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, pindi wanapopatwa na dhara, wanapopatwa na dhiki, basi hawamtaji yoyote, bali anayetajwa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wanamtaja Allah wakiwa katika bahari, bahari likiyumba, bahari likitoa mawimbi, wanamlilia Allah subhanahu wa ta'ala, wala hakuna anayemlilia Mungu wake mwingine. Hata sisi inatuhusu leo, kuna mambo ambayo yatakiwa tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala ili maisha yetu yawe salama kwa Allah, lakini twakimbilia kwa watu, twakimbilia kwa washirikina, twakimbilia kupata msaada mahala ambapo hakuna msaada, bali msaada ni wa Allah peke yake. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akituambia fafirru ila Allah, Allah anamuamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam atuagize na atuamrishe fafirru ila Allah, na kimbilieni kwa Allah. Hatukimbii kumkimbia Allah, bali twakimbia kumkimbilia yeye. Lakini sisi leo twamkimbia Allah, Allah tamweka nyuma, maisha yetu ya kidunia twaweka mbele, ndiyo pupa yetu, ndiyo himma yetu, twakimbilia maisha hayo. Lakini Allah anatuambia fafirru ila Allah, hii ni amri ya Allah, na kimbilieni kwa Allah. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akamalizia akasema, inni lakum minhu nadhirun mubin, hakika mimi kwenu nyinyi ni muonyaji aliye waziwazi ninayetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo Mtume anatuonya sallallahu alayhi wasallam kwamba tusimkimbie Allah, tusimweke Allah nyuma, bali tumweke Allah mbele yetu, awe ndiyo kimbilio letu katika mambo yetu yote ya dunia. Ikhwata al-iman, na anasema al-Imam Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah akitafsiri aya hii akasema, fafirru ila Allah ay uhrubu ayuha an-nas, kimbieni enyi watu, min iqabillah ila rahmatihi, kimbieni kutoka katika adhabu za Allah, kimbilieni katika rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Wadhālika bil imani bihi, na hilo ni kwa kumwamini Allah, kwa kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wattibai amri, na kufuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala, wal amali bi ta'atihi, na kufanyia kazi taa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yale aliyotuamrisha tuyatekeleze na yale aliyotukataza Allah tukae mbali nayo. Ikhwata al-iman, fafirru ila Allah, fafirru ila Allah, ilayhi marji'ukum jami'an wa'da Allahi haqqan. Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwake yeye ndiyo marejeo yetu sote, ndiyo marejeo yetu sote, na ahadi ya Allah ni ya haki. Fastabiqul khairat, fastabiqul khairat, ila Allah marji'ukum jami'an fayunabbi'ukum bima kuntum takhtalifun. Kimbizanani katika khairi, shindanani katika kukimbilia mambo ya khairi, kwani marejeo yenu ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala atatupa habari, kila mmoja atapewa taarifa ya yale ambayo walikuwa wakizozana katika hayo. Lakini kwa nini tusikimbie kwa Allah? Walima la nafirru ila Allah, kwa nini tusikimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hali ya kuwa siku hiyo ya kiyama, mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo zito mno, ndugu zangu katika imani. Haya matetemeko ya dunia tunayaona yanatokea katika mazingira, yanaleta majanga, si chochote katika tetemeko la siku ya kiyama. Inna zalzalata as-sa'a, inna Allah subhanahu wa ta'ala tuambia inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika mtetemeko wa siku ya kiyama ni jambo zito. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at, siku ambayo ukiliona tetemeko hilo, kila mwenye kunyonyesha atamtupa mwenye kunyonyesha, atamweka kando. Lakini vile vile Allah akasema watadau kullu dhati hamlin hamlaha, na kila mjamzito atapomosha mimba yake kwa uzito wa tetemeko la siku ya kiyama. Lakini watara an-nasa sukara wama hum bisukara, na utaona watu ni walevi lakini si walevi, hawajanywa tembo. Walakinna adhab Allah shadid, kinachowafanya walewe ni uzito wa adhabu ya Allah, ni ukali wa adhabu ya Allah. Kwa nini tusikimbie kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini tusimkimbilie Allah kutokamana na mazito kama haya? Lakini vile vile tukimbilie kwa Allah. Yauma ta'ti kullu nafsin tujadilu an nafsiha wa tuwaffa kullu nafsin ma amilat wa hum la yudhlamun. Kwa nini tusikimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali ya kuwa siku hiyo ya kiyama kila nafsi itakuja kuitetea nafsi yake, kila mtu atajitetea mwenyewe. Lakini watuwaffa kullu nafsin, haito kutosheleza utetezi wako. Watuwaffa kullu nafsin ma amilat, ni matendo ndiyo yataifaa nafsi, na kila nafsi italipwa yale aliyoyatenda, matendo aliyoyatenda. Wa hum la yudhlamun, hali ya kuwa hakuna atakayedhulumiwa katika malipo hayo. Lazima tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini vile vile Allah subhanahu wa ta'ala, kwa nini tusimkimbilie? Yawma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawma idhin sha'nun yughni. Kwa nini tusimkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala? Leo mtu ambaye unampenda mapenzi ya kupitiliza, mkeo unayempenda kweli kweli, baba yako unayempenda, mama yako unayempenda, wanao unaowapenda, lakini siku hiyo utawakimbia. Kwa nini tusimkimbilie sasa Allah subhanahu wa ta'ala? Utawakimbia wanao, utamkimbia baba yako, utamkimbia kaka yako ambaye ima mlikuwa katika dunia mwenda sambamba katika mambo yenu, lakini siku ya kiyama mtakimbiana.
Na wazazi na mke wako unaelala naye shuka moja, lakini siku ya kiyama utamkimbia. Wanao utawakimbia. Kwa nini? Wanao ambao wanakushughulisha leo, ima usingizi umeuacha saa 9, saa 10, umeuacha kwa sababu yao, lakini utawakimbia siku ya kiyama. Likulli mri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja siku hiyo kuna jambo linamshughulisha nafsi. Nafsi. Kwa nini leo tusimkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala ili siku hiyo ikawe nyepesi kwetu sisi? Ikhwata al-iman, fafirru ila Allah, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Tumkimbilie Allah, siku iliyo mbele yetu ni nzito, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake aliyoichuma, wala wanawe aliyowazaa hawatomfaa siku ya kiyama. Illa man ata Allah biqalbin salim, isipokuwa yule aliyemjia Allah kwa moyo ulio salama, moyo uliosalimika na shirki, moyo uliosalimika na maasi, moyo uliosalimika na hiqdi, moyo uliosalimika na sayiati kulliha, moyo uliosalimika ndio utamfaa mtu siku ya kiyama. Fafirru ila Allah, fafirru ila Allah yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani siku hiyo ya mwisho hakuna nafsi itakayemilikia nafsi nyingine chochote, na amri siku hiyo yote ni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah inna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha walakinna akthara an-nasi la yu'minun. Tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Kiyama kinasimama, kiyama kiko karibu yetu, lakini wengi katika watu hawaamini hilo. Tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, awwalima la nafirru ila Allah faman khafa adlaj, yoyote atakayekuwa na hofu ya siku hiyo atakuwa ameongoka. Waman adlaja balagha almanzil, na atakaye pata ufaulu amefikia upeo, amefikia upeo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, ala inna sil'ata Allahi aljanna. Tambua hakika bidhaa ya Allah ni ghali. Bila kukimbilia kwa Allah huwezi kuipata bidhaa hiyo. Ala inna sil'ata Allahi ghaliya, bidhaa ya Allah ni ghali. Ala inna sil'ata Allahi aljanna, hakika bidhaa ya Allah ni janna. Fafirru ila Allah, tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ikhwata al-iman, walima la nafirru ila Allah, kwa nini tusimkimbilie Allah? Fadunya daru ghurur wa wabal. Kwa nini tusimkimbilie Allah hali ya kuwa dunia ni nyumba ya udanganyifu, nyumba ambayo inatudanganya, haina manufaa kwetu sisi isipokuwa yale utakayoyachuma atakayokufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini tusikimbilie kwa Allah? Wa inna ad-dunya kathiratu at-taqallub wal-intiqal, dunia inageuka geuka na inahamahama. Sari'atu al-inqidha waz-zawal, dunia inaondoka haraka inakwisha haraka dunia hii. Tumkimbilie Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna ad-dunya afnat as-sabiqin, dunia imewamaliza waliotangulia, wote wamekwisha kwa dunia hii. Wasataudu ala al-baqi, na itaturegea sisi tuliobaki, haitotuacha milele dunia hii, bali itatuondoa. Tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Man rakana ilaiha sara'atuhu, yeyote atakayeshikilia dunia hii akaifanya ndiyo nguzo itamwangukia. Waman wathiqa biha khadi'atuhu, na yeyote atakayeiamini hii dunia kwamba itamdumisha hii dunia itamfanyia khadaa, itamkhini dunia hii. Waman tabi'aha adha'atuhu, na yeyote atakayeifuata hii dunia nyuma nyuma itampoteza njia. Waman rafa'aha wada'atuhu, yeyote atakayenyanyua hii dunia akaitukuza hii dunia itamdhalilisha. Waman wasalaha qata'atuhu, na yeyote atakayeiunga hii dunia akashikamana nayo itamkata, iko siku itamkataa, itaachana nayo. Lakini vile vile waman ishtaraha ba'atuhu, na yeyote atakayeinunua hii dunia, yeyote atakayeinunua hii dunia, dunia itamuuza, itamuuza katika ardhi. Lakini vile vile fasaidu haqqan man tarakaha qabla an tatrukahu, yule ambaye atapata saada ya kweli ni yule atakayeiacha hii dunia, asifungamanishe moyo wake na hii dunia, kama vile atadumu kabla dunia haijamwacha. Fafirru ila Allah, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya qaumi innama hadhihi alhayatu ad-dunya mataa, enyi watu wangu, hakika haya maisha ya dunia ni starehe tu, ni starehe ya muda mfupi. Wa innal akhirata hiya darul qarar, na hakika ya akhira ndiyo nyumba ya kudumu, ndiyo nyumba ya kuishi milele. Man amila sayyi'atan fala yujza illa mithlaha, yote atakayefanya ovu hatolipwa isipokuwa mfano wa ovu hilo. Wa man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'minun faulaika yadkhuluna aljanna, na yote atakayefanya mema katika wanaume na katika wanawake hali ya kuwa ni muumini, ana sifa ya uumini, faulaika yadkhuluna aljanna, hao ndio watakaoingia janna. Yurzaquna fiha bighairi hisab, wakiruzukiwa humo pasina hisab. Fafirru ila Allah wahasibu anfusakum qabla an tuhasabu, tumkimbilie Allah, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tuzihesabu nafsi kabla hatujahesabiwa. Wazinu a'malakum qabla an tuzanu, pimeni matendo yenu kabla hamjakwenda kupimwa. Watubu ila Allah jami'an ayuha almu'minun, na tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tubuni kwa Allah subhanahu wa ta'ala enyi waumini wote, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na iogopeni siku ambayo mtarejeshwa katika siku hiyo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun, kisha italipwa kila nafsi kile kilichochuma, hali ya kuwa hakuna atakayedhulumiwa. Wafirru ila Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإيمان، nikuhusieni tena pasina kuisahau nafsi yangu juu ya kumcha Allah Azza wa Jalla. Tukizidi kuhusiana na kukumbushana, turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani katika dunia hii tumo ndani ya chumba cha mtihani, twatahiniwa na siku ya mwisho, siku ya hisabu, tutapewa vitabu vyetu, ambavyo vitabu hivyo ndivyo vitakuwa na majibu ya mtihani huu ambao leo utaufanya katika dunia hii. Na Allah ametueleza kwamba hakuumba kifo na uhai isipokuwa kwa sababu ya kututahini, liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili ya kupimeni ni nani atakuwa na matendo mema wakati anaondoka kwenye dunia hii, ili siku ya hesabu matendo hayo yamfae. Ikhwata iman, tukiangalia muda unavyokimbia, maisha yanavyokimbia, miaka inavyokimbia na masiku, Ramadhani iko mbele yetu, Lakini hatujui, tumebakiza masiku 14 ama 15, lakini hatuna uhakika mimi na wewe tutafika ama hatutofika. Lakini kikubwa kati yangu mimi na wewe ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya khairat, kwa kufanya mambo ya kheri, kwa kuepuka maasi kwa ujumla wake, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Pamoja na kuwa famahma tala al-imhal, vyovyote utakavyoachwa na Allah muda ukawa mrefu, fala budda min nihayati al-ajal, lazima tufikie mwisho wa ajali zetu. Wa mahma imtaddat al-a'mar, na vyovyote umri utakapokuwa mrefu utakaopewa na Allah, fasatati sa'atu al-ihtidar, itakuja muda, saa ya kuondosha roho yako, ya kutolewa roho yako. Falyawma amalun wala hisabun, leo hii ni matendo tu, hakuna hisabu leo katika maisha ya dunia. Wa ghadan hisabun wala amal, na kesho mbele ya Allah yatahesabiwa haya tunayafanya leo. Kule hakuna matendo mengine, ni haya tunayafanya leo. Walkais alfatin man dana nafsahu, mwerevu mwenye akili sawa sawa ni yule ambaye ataihisabu nafsi yake, wa amila lima ba'da almaut, na akafanya mema atakayomfaa baada ya kifo chake. Walajiz almutawani man atba'a nafsahu hawaha, lakini yule aliyeshinda, aliyefeli, aliyoshindwa na kufeli ni yule ambaye atafuatisha nafsi yake matamanio yake na maovu yake. Watamanna ala Allahi al-amani, na akawa anatamani mengi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah anatuambia afaraaita in matta'nahum sinin, waonaje lau tungekupeni starehe miaka na miaka, miaka mingi tuwapeni starehe, upewe miaka 100 200 starehe, uishi kwenye starehe tu. Thumma jaahum ma kanu yu'adun, kisha ikawajia kile ambacho walikuwa wanaahidiwa, kifo kikakufika na ukafa katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Ma aghna anhum ma kanu yumatta'un, itakufaa nini? Yatakufaa nini yale ambayo ulikuwa ukistareheshwa nayo? Umeishi miaka 200 starehe, mumwasi Allah, lakini kifo kikakufika na mwisho utaulizwa yamekufaa nini zile starehe zote ulioishi katika miaka hiyo? Haitakufaa chochote, wala haitakufaa chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yatakayokufaa ni matendo mema ambayo yatakufaa baada ya mauti. Wafirru ila Allah, tukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fama minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuh, hakuna yeyote katika sisi, hakuna yeyote isipokuwa Allah atamsemesha mmoja mmoja, mmoja mmoja. Laysa bainahu wa bainahu hijabun wala turjuman, na hatakuwa baina yako na Allah, hakutokuwa baina yako na Allah pazia, wala hakuna anayefanya tarjama, anayekutafsiria Allah anakuambia hivi na wewe useme mtafsiri. Atakuhoji uso kwa macho, Allah atakuhoji mbele yake, hakuna hijabu wala hakuna mkalimani. Sote tutahesabiwa mbele ya Allah, tutahojiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kipi kitatufaa tufaulu mahojiano haya ambayo yatafanyika baina yetu na Allah subhanahu wa ta'ala? Ni kukimbilia kwa Allah pekee. Hakuna kitakachotufaa bali ni kukimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mtume anatuambia sallallahu alaihi wasallam, fayanzuru an yaminihi wa an shimalihi fala yara illa ma qaddama min amalihi. Atatizama, utakuwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakuhoji, Allah anakuuliza, utatizama kulia kwako, utatizama kushotoni mwako, hakuna utakachokiona, utakiona kile ulichokitanguliza.
Ikiwa kheri ni kheri, ikiwa ni maovu ni maovu, hakuna kitakachokufaa. Ulichokitanguliza ndio kitakufaa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wayanzuru amamahu, atatizama mbele yake, fala yara illa an-nar tilqaa wajhi, hautaona mbele yako isipokuwa ni moto wa jahannam, ndio unauona. Sababu ukihojua ukipita ndio utapita juu ya sirat uende katika janna ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele yako kuna moto wa jahannam, kuliani mwako na kushotoni mwako, yatakayokufaa ni yale uliyoyatanguliza katika mema. Tufanye khairat, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tena Mtume akamalizia akasema sallallahu alaihi wasallam, fattaqun nar walau bishiqqi tamra, iogopeni moto, jikingeni na moto wa jahannam hata walau kwa kokwa la tende. Yani hata ukitoa sadaka kitu kidogo kama kokwa la tende kumsaidia mtu, kitakufaa siku ya kiyama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fafirru ila Allah, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani huu umri ambao unapewa, muda unaopewa, usijidanganye nao. Inna Allah la yumli lidhalim, hakika Allah anampotezea mdhulumaji anayedhulumu nafsi yake, Allah anampotezea hatta idha akhadhahu lam yuflituhu, lakini ikifika muda wa kumchukua wa kumwadhibu hawezi kumponyoka Allah subhanahu wa ta'ala. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa kana aqibatu almujrimin. Allah anatuamrisha tembeeni, Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie waumini watembee katika ardhi, waangalie mwisho wa wale waliokuwa waovu katika ardhi, mwisho wao walikuwaje? Qaumu Ad, qaumu Lut, Firauni na watu wake, Qarun, Haman, mwisho wao walikuwaje? Tembeeni katika ardhi muone. Afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Hivi hawajatembea katika ardhi wakaona mwisho wa wale ambao walikuwa kabla yao? Allah aliwaangamiza katika ardhi hii, aliwaangamiza, na wale watakaomkufuru Allah wana adhabu mfano wa huo. Lakini Firauni alipewa muda kujinadi yeye ni Mungu, alipewa miaka 40. Sasa tusijidanganye umri unaopewa, lakini alivyochukuliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, alivyoadhibiwa na maji, akapigwa gharika na maji, akazamishwa katika maji, akasema hatta Allah anapotuambia subhanahu wa ta'ala, hatta idha adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin. Anasema mpaka alipozamishwa na maji akasema namuamini yule ambaye ya kwamba hakuna muabudiwa isipokuwa yule ambaye anaabudiwa na ameaminiwa na wana wa Israeli, na mimi ni miongoni mwa wale waliojisalimisha kwake. Malaika akamwambiaje? Alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Sasa hivi ndio unasema umeamini, roho imefika hapa ndio unasema umeamini, wakati kabla ulikuwa umemwasi Allah subhanahu wa ta'ala na ulikuwa katika watu waliofanya ufisadi mkubwa katika ardhi. Falyawma nunajjika bibadanika litakuna liman khalfaka aya. Allah anamwambia, malaika wanamwambia walioagizwa na Allah, leo tutakuokoa, sio ukiwa hai, bali mwili wako, ili mwili wako uwe mfano, uwe mfano kwa watakaokuja baada yako, na wajue kwamba wewe haukuwa Mungu, haukuwa Mungu wala haukustahili kuabudiwa. Ikhwata al-iman, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Isifike siku hiyo ya mwisho nafsi ikaanza kujuta, ikaanza kusema an taqula nafsun ya hasrata ala ma farrattu fi jambi llah wa in kuntu lamina as-sakhirin. Fanya mema kabla nafsi haijaja kujuta na kusema majuto yangu katika yale niliyochupa mipaka, Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini nafsi an taqula law anna Allah hadani lakuntu minal muttaqin, nafsi sije ikasema lau Allah angeniongoza ningekuwa miongoni mwa wale wacha Mungu. Au taqula hina tara al'adhab, au tusiwe miongoni mwa wale ambao pale wanapoona adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ndio tunasema law anna li karra, law anna li karra, lau mimi ningepata kamuda kadogo, muda mdogo tu, kanafasi kamoja, fa akuna min almuhsinin, niwe katika watu wema. Tusisubiri wakati huo. Sasa fafirru ila Allah, tukimbilie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tusisubiri siku hiyo, bala tusubiri tukao katika hao, alafu jibu la Allah linakuwa bala qad ja'atka ayati fakadhabta biha wastakbarta wa kunta minal kafirin. Allah sija akatujibu akamwambia aya zetu zilikujia ukakanusha aya zetu na ukawa na kiburi na ulikuwa miongoni waliopinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Tusifike huko ndugu zangu katika imani, tukimbilie kwa Allah tabarak wa taala ili tuweze kupata radhi zake hapa duniani na kesho akhira. Ikhwata al-iman, wallahi ishi utakavyoishi. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ish ma shi'ta fa innaka mayitun, ish ma shi'ta fa innaka mayitun. Usijisahau, ishi utakavyoishi, wewe utakufa. Wa ahbib man shi'ta fa innaka mufariqu, mpende utakayempenda, penda mali yako utakavyopenda, penda mkeo utakavyompenda, penda wanao utakavyopenda, wazazi wako utakavyowapenda, lakini tambua iko siku utafarikiana nao, utaondoka peke yako, peke yako, hakuna atakayekufaa kaburini bali uliyotanguliza. Wa'mal ma shi'ta fa innaka majziyun bihi, fanya utakavyo, wewe utakachokitaka fanya, lakini tambua kila ukifanyacho utalipwa nacho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. وارض الله عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان. اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون شهر شعبان، اللهم اجعلنا من الذين يغتنمون شهر شعبان، اللهم اجعلنا من الذين يفرون إليك، اللهم اجعلنا من الذين يفرون إليك. اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، اللهم بلغنا رمضان، وجعلنا من الذين يغتنمون رمضان، وجعلنا من الذين يغتنمون شهر رمضان. وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وأقم الصلاة.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.